Maafisa dini na siasa sio kusoma dua tu siku ya kikao. Hapana. Nyinyi mtatuambia, Muislamu utatuambia kama ni wa wilaya, ni wa mkoa, ni wa kata, wilaya yako ina misikiti mingapi? Viongozi wa dini wako wangapi? Kwa sababu ni maafisa dini na siasa, kuna vyama vingapi? Sawa, na viongozi wao. Lakini uishii hapo. Wewe ni maafisa dini, si wa roho? Taasisi yako unawaletea watu kwa ajili ya nini? Nasaha juu ya imani. Si tunaelewana? Si siasa, unawaletea watu wa siasa. Ani mtu atambue. Wajua, kwenye protocol za mambo ya kiintelijensia mnafundishwa vitu vingi, kwa sababu anaweza akaja mtu kwa gea ya dini, akaja mtu kwa gea ya siasa. Wewe ushamtambua huyu ni nani, lengo lake ni nini. Usikae kwa ajili ya kuomba dua. Dua twazitaka sana maafisa dini, dua twazitaka sana, lakini viongozi wa dini ukiwaweka pamoja, kuna migogoro imetokea, maafisa migogoro, hatua ya kwanza wanakutuma wewe ambaye ni kiongozi wa dini, bwana, leo msikiti fulani zilipigwa hapo, wewe unaenda ambia nani dua, lakini ni mfuatiliaji kwenye mambo ya dini, kwa sababu wakati mwingine ndugu zako wa TPF. Ndiyo maana ya sisi kuwa pamoja. Tunaelewana? Yaani tusikae mimi kiongozi wa dini, mimi ni afisa, tuwe na ubunifu. Nini tufanye? Waliokuwa kule nje wakimbilie kwetu. Maafisa fedha, uchumi na uratibu. Maanake hawa ndio kiini cha upatikanaji fedha na ndio kiini cha kuratibu fedha zinaendaje kwa ngazi zao za jumuiya na TPF. Ndio maana nikasema hawa viongozi wa TPF ni wasimamizi, kwa maana wakishafanya huko jumuiya ripoti, kikao cha mwisho ni kikao cha pamoja, ni sawa, hiki na hiki, hiki na hiki, tuanzishe mradi gani wilaya ya Korogwe, wilaya ya Handeni, wilaya ya wapi, itatuongezea kipato ndani ya TPF yetu. Mnakaa kwa pamoja kwa kukubaliana, kwa maana wale waliokuwa